Sasa vipi tutaingia katika nambari 6? 6 inakuwa vipi? Naomba twende pamoja katika namba 6. Kwenye namba 6 unauchukua mkono huu, unatumia mkono ambao huutumii, kwa sababu katika lugha ya alama binadamu ana mikono miwili na si lazima utumie mkono wa kulia. Ule mkono ambao wewe unaotumia zaidi ndio mkono ambao unaotumia katika kutoa alama. Kwa hiyo kwa mimi ninatumia zaidi mkono wa kulia, kwa hivyo nitatumia zaidi mkono wa kulia. Huu mkono mwingine inakuwa kama ni egemeo au tunaita base. Hasa huu mkono wa base huu unajulikana full kwamba una vidole vitano, na kwa hata wale wenzetu ambao wana kidole cha sita kimechomoza katika alfabeti au katika lugha ya alama, kile hakitohesabika. Kwa hiyo hata kama mtu ana vidole sita, cha sita kile kidogo kile hakitahesabika, badala yake kwenye sheria za alfabeti tutachukua ni vidole vitano. Kwa hivyo hii itakuwa ni 5 na tunaelekezea huku kwa sababu hii sio tunaotoa alama. Mkono tunaotolea alama ni huu. Huu ni kama base, kwa sababu katika lugha ya alama kuna supporting side na kuna working side na supporting side. Kuna upande ambao unaofanyia kazi ni ule ambao unatumia mkono ambao unaotolea alama, na kuna supporting side ule ambao una support, maana unatoa mkono wa base. Kwa hivyo kwa mimi upande wangu wa kulia ni working side, wa kushoto utakuwa ni supporting side. Kwa hivyo nikitumia huu mkono wa base ambao kwenye supporting side, working side ni huu. Huu ndio unaohesabika umeelekea wapi, mgongo umeelekezea wapi. Kwa hivyo hii ni 5, 6, naongeza kidole hichi kimoja na kielekezea huku, sikielekezei huku, na kielekezea huku na kieka hapa. Hii itakuwa ni nambari 6. Na kama hii ni nambari 6, je, tukija kwenye 7 ni sheria vile vile tunaongeza cha pili. Kwa hivyo vitano hivi nikijumlisha na hivi viwili napata nambari 7. Nambari hii ilikuwa ni nambari 7. Tukielekea katika nambari 8, nambari 8 ni hivi vidole vitano vya kwenye base, unaongeza na vitatu inakuwa ni nambari 8. Tuje katika nambari 9. Kwenye nambari 9 hii unaongeza hii 5 ili ifikie 9 niongeze vinne. Kwa hivyo unachukua na vinne vyako kwenye working side unaweka hapa, tayari hii ni nambari 9. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika nambari 10, nataka kuna kitu kwanza tukifahamu kwenye upande wa vidole. Lugha ya alama tumesema miongoni mwa nyenzo kuu ni mkono. Katika mkono tufahamu kwamba kuna vidole hivi vitano pia hivi vinafanya kazi kubwa katika kutoa alama. Hivi vidole vina majina yake na tunatumia zaidi yale majina ya kitaalamu. Kama tunafahamu hili hapa linakuwa ni dole la gumba ambao wanaita ni thumb, gumba. Kwa hivyo kinachofuatia tumezoea kusema ni kidole cha shahada. Kwa hivyo hichi kwa kitaalamu wanakiita index finger. Index. Kwa hivyo tunapozungumzia index namaanisha kidole hichi cha shahada. Kidole hichi cha kati hichi ambacho tunakitumia sana, kidole cha kati. Hisa tunaangalia kati, kwa Kiingereza ni middle. Kwa hivyo hichi kidole ni middle. Kwa hivyo hichi ni kidole cha kati, jina lake tutakiita middle finger. Na kitafuatia hichi ambacho ni ring. Kwa hivyo haya ni majina ya vidole ambayo tukiyatumia katika mwendelezo wa masomo yetu tutafahamu tunamaanisha nini. Na hichi ni little, ni kidole cha mwisho cha ncha. Kwa hivyo tutaenda na majina hayo ili kuweza kufahamiana kwa pamoja. Kwa hivyo tumalizie na nambari ya 10 katika kipindi chetu hichi cha leo ambayo ni hii, na hatuwezi tukafanya 10 hivi, la. Ukifanya hivi kwa kumaanisha 10, hii ina maana nyingine kwenye alfabeti. 10 unaweka hizi 5 unazikunja na hizi 5 hizi unazikunja. Kama tulikumbuka katika somo letu la nadharia kwenye hand shape tulisema hii inaitwa ni shape ya aina gani. Kwa hivyo hii shape hii mkono mkusanyo hii ndo tunaongeza na kwenye mkono wetu huu wa supporting tunaviweka hivi, hii inajulikana kama ni nambari 10. Kwa hiyo kwa kumalizia haraka haraka ni 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tutaendelea na darasa letu kwa leo, tuishie mpaka nambari 10.
Mimi ni mwenzenu Kheri Muhammad Ismail, mkalimani wa lugha ya alama, na kutakieni kila laheri. Asanteni na karibuni sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.